Mpenzi mfuatiliaji wa Bita Online TV, unaowaona mbele yako katika maeneo haya ni wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wanapatikana katika shule ya viziwi inayopatikana Buguruni Marapa jijini Dar es Salaam.
Sasa wale ambao Kobe nakaribishwa chai hapa ndani, muda wa chai
Tumefika hapa kama taasisi ya Salam Monetary Fund Program kwa ajili ya kutoa chochote kile kwa ajili ya vijana hawa watoto ambao ni taifa la kesho.
darasa la 4 chai waliofunga pumzikeni.
Nimeambatana na wenzangu katika msafara huu, lakini pia tumefika hapa, pembeni yangu yupo mwalimu ambaye anahusika na kuwasimamia watoto hawa, lakini pia ni mwalimu wa lugha ya ishara. Takwenda kuzungumza naye mawili matatu kujua katika shule hii namna ambavyo wanaweza kuwalea watoto hawa, namna ambavyo wanaweza kuwahudumia wakiwa na changamoto walionayo kwa sasa. Naomba tukaongee na mwalimu japo kwa dakika chache. Mwalimu, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza kabisa tungependa kufahamu jina lako, lakini pia wewe ni nani katika shule hii?
Kwa majina naitwa Juma Uchele, ni mwalimu wa Buguruni Viziwi, lakini ukiachilia mbali ya mwalimu, pia mimi ni mwalimu wa nidhamu wa shule, lakini pia ni audiologist. Na kusema audiologist, mimi ni mwalimu nahusika na masuala ya upimaji wa masikio, lakini pia mimi ni mwalimu mkalimani na tafsiri lugha kwenda lugha yoyote kwenda lugha ya alama na mtaalamu.
Ndio. Bila shaka mwalimu, katika kufanikisha zoezi la kuwalea watoto hawa, zipo changamoto mbili tatu ambazo mnakumbana nazo, labda unaweza kuzieleza ni zipi baadhi ya changamoto?
Kwa kweli changamoto ziko nyingi na zimegawanyika katika mifumo tofauti tofauti kulingana na changamoto ilivyo. Kuna changamoto ya kujifunza na kufundisha darasani, lakini kuna changamoto ya kimazingira.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tukianza na changamoto ya darasani, tunakumbana na changamoto kubwa zaidi ni changamoto ya lugha ya alama.
Ndio.
Watoto wetu hawa kama unavyojua ni viziwi, wanajifunza kupitia lugha ya alama au tunasema total communication. Tunaposema total communication tunainclude lugha ya alama pamoja na voicing, sauti.
Ndio.
Kwa hivyo kwa pamoja tunaita total communication, ndio lugha tunayotumia kufundisha darasani. Mtoto anapotoka nyumbani hajui chochote. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaanza kumfundisha lugha mpaka ajue, ili wewe kumfundisha masomo ya kawaida. Usipojua lugha kumfundisha katika masomo inakuwa tabu kidogo. Ni changamoto kubwa. Lakini pia changamoto nyingine, wazazi hawana uelewa wa ulemavu wa watoto wao. Mtoto anaweza akaletwa mtoto hapa akamwambia mtoto wangu huyu labda ana shida fulani pengine ya akili, au mwingine anasema mtoto wangu mimi simuelewi. Kwa hiyo anapoletwa, sisi kama wataalamu tunaanza kumueleza shida ya mtoto wake kupitia vipimo tutakavyompima, tunampa majibu.
Ndio. Umezungumzia changamoto ya wazazi kutokuwa na uelewa juu ya namna ya kuwalea watoto wao.
Lugha pia.
Mnawezaje pia kuweza kuwaweka katika hali ya kutambua kwamba pamoja na udhaifu walionao wanaweza kuwa na faida kubwa sana na wakawa ni sehemu ya jamii na wazazi wakakuelewa? Maana katika jamii pia mzazi anaweza akaja akiwa amekata tamaa, anajua mwanaye tena hawezi kufanya chochote. Mnafanyaje kuweza kumrudisha mzazi katika tumaini la kumtumainia mwanaye?
Kwanza kabisa tuna mikutano ya wazazi ambayo inafanyika hapa kwa mwaka mara tatu kama sio mara mbili. Kwa hivyo kabla ya kufunga shule, wazazi wanaitwa, wanakutana na uongozi wa shule, tunawaelimisha ikiwemo kuwapa maendeleo ya watoto wao, lakini pia na changamoto wanazozipata kupitia watoto wao, lakini na kuwapa elimu ya watoto hawa wenye matatizo ya kusikia. Kwa hiyo tunawaelimisha nini kifanyike, amsaidieje mtoto anapomwagiza mtoto asichukie, kwa maana anapobadilisha kitu, labda mtoto umemtuma kitu fulani akaita kitu tofauti na kile ulichomwagiza, kwa sababu ya lugha gongana, hawaelewani, mzazi anaweza akampiga mtoto. Kwa tunajaribu kuwaelimisha juu ya hilo wasifanye hivyo, badala yake tunatoa nafasi kuwafundisha lugha ya alama ili hata anaporudi mtoto nyumbani waweze kuelewana.
Sawa sawa. Watanzania lakini pia na taasisi nyingine tofauti tofauti wanakutazama sasa hivi mwalimu.
Ndio.
Unazungumziaje ujio wa Salam Monetary Program kama taasisi ya wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Kwa kweli, kwa niaba ya uongozi wa shule Tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunaomba Mungu awajalie mioyo hiyo ya upendo na kuwapenda watoto wenye mahitaji maalum. Sio viziwi peke yake. Katika Tanzania tuna walemavu wako tofauti tofauti, kuna viziwi wenye matatizo ya akili, lakini tunao wasioona. Wote hawa wanahitaji maisha yao yawe sawa na Watanzania wengine. Kwa hiyo katika ujio wenu, kwa niaba ya shule tumefarijika sana. Kama ulivyoona watoto wamefurahi sana na wameshukuru sana kwa zawadi iliyoletwa pale.
Ndio.
Sio ndogo, hakuna kitu kidogo duniani. Kidogo kwa yule mwenye nacho, lakini kwa yule asiye nacho kweli kwa kweli tunakushukuru sana. Tunaomba muendelee na mioyo hii na wengine taasisi zingine wanazotusikia, wanapojaliwa na nia hiyo, basi sisi tunawakaribisha sana wafike Buguruni Viziwi kuendelea kuwasaidia watoto wetu hao ili nao wajisikie sawa na watoto wengine duniani.
Nikikurudisha katika swala la changamoto, tunatambua kabisa mwalimu, panapokuwa na mkusanyiko wa watoto, moja ya changamoto ni katika kuhakikisha usalama wa watoto wanapokuwa wanaishi.
Ndio.
Mnalizingatia vipi swala la usalama wa watoto katika kuishi kwao mazingira haya ya shule?
Nashukuru sana kwa sababu kwa kurudia, lakini kama nilivyokutangulisha awali, mimi ni mwalimu wa nidhamu. Nidhamu ni pamoja na kuhakikisha watoto wanafuata, wanakuwa na heshima, wanakuwa na tabia njema. Tabia njema ni kuachana na vurugu, ugomvi, kuwa na tabia nzuri, kuachana na matusi, kuachana na vitu vingine vyote ambavyo havistahili kwa mwanafunzi. Ukiachilia hilo, pia kuna mlinzi ambaye anahakikisha usalama wa shule wakati wote. Mchana kuna ulinzi hapa, usiku kuna ulinzi, lakini pia kuna viranja ambao wanadhibiti nidhamu ya watoto. Kama kuna tatizo lolote, kiranja anaweza akamzuia mtoto yule, peleka kwa mwalimu, mwalimu akamuonya yule mtoto na maisha yakaendelea vizuri kabisa, akaishi kwa amani na upendo. Sambamba na hilo, hatuwaachi hivi hivi watoto wakiwa bored sana, anaweza akafanya vitu vingine, lakini tuna keep busy kwa kuwapa michezo mbalimbali kwa nyakati ambazo ratiba nje ya darasa, na michezo mbalimbali, wenyewe wanafurahi na maisha yao, basi maisha yanaendelea.
Kwa kumalizia mwalimu, una wito gani kwa Watanzania juu ya shule hii, lakini pia na changamoto baadhi ambazo umezielezea ambazo zinaweza kuwa zipo nje ya uwezo wenu?
Ndio
Una wito gani kwa serikali pia kwa Watanzania wengineo huko nje?
wito kwa serikali. Miongoni mwa changamoto nyingine sijazitaja, nikasema ziko nyingi, nyingine sijazitaja, lakini miongoni mwa hizo tuna upungufu wa walimu. Hilo ni changamoto kubwa sana sana. Kwa hivyo serikali kama inanisikia sasa hivi, basi ni jukumu lao kutuongezea walimu ili tuende sawa, kwa sababu mwanafunzi kiziwi mmoja thamani yake ni sawa na wanafunzi 10 wa kawaida. Na kitaratibu na sera ya elimu ya walemavu, mtoto kiziwi anapokuwa darasani atakuwa asizidi kati ya 5 mpaka 7. Hilo ni darasa lililokamilika. Kwa maana wakijaa zaidi hapo, kazi ya mwalimu itakuwa ni kubwa zaidi kufuatilia mwanafunzi mmoja mmoja.
Basi nikushukuru sana mwalimu.
Ndio, asante sana, kila la heri.
Asante. Mtazamaji, katika msafara huu tumeongozana na kiongozi wa, kama nilivyosema, katika msafara huu tumeongozana na kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Salam Monetary Program, naye tuweze tukamsikilize ameona nini, amegundua nini au ana lolote la kusema ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Kiongozi, habari yako?
Salama.
Unazungumza moja kwa moja na Bita Online TV. Una lipi la kuzungumza baada ya kufika mahali hapa na kuona mazingira ya namna wanaishi watoto hawa, aidha kwa kutoka kwa maelezo ya walimu, lakini pia kwa kujionea kwa muda mchache ambao umefika?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Badria Kikonga na ni kiongozi, ni mwenyekiti wa Salam Mentoring Program kwa tawi la Dar es Salaam, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Na mwenyekiti CCM.
Leo tumeweza kufanikiwa kufanya charity ama kuweza kufanya matendo ya huruma kwa kituo cha walemavu ambapo ni shule ya msingi ambao ni ya viziwi na watu ambao wasiosikia na watu wasioona na watu ambao wasioongea maeneo ya Buguruni Malapa. Kwa hiyo kiujumla, jambo la kushukuru Mungu ni kwamba mapokezi yamekuwa mazuri, tunashukuru Mungu tumepokelewa vizuri kwa walimu, lakini pia hata wanafunzi tunashukuru Mungu mapokezi yao pia yamekuwa ni mazuri na ni bora kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana katika hilo. Lakini jambo kubwa ambalo nimeliona kubwa ni moja, kwamba tumekuja hapa tumekuta ni watu ambao wenye uhitaji, kwa maana ni walemavu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nimeliona ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wana uhitaji tofauti na sisi ambao tunafikiria ama jinsi ambavyo tunaona kwamba kuna watu ambao wana mazingira ambayo namna moja ama nyingine ni vema zaidi kila mtu akaguswa kuona namna gani ambao anaweza kuwafikia.
Mheshimiwa, taasisi yenu umesema katika utambulisho ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Watu wengi huko wanaweza kawa wanajiuliza, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnawezaje kupata nguvu ya uwezeshaji kuweza kuleta kile ambacho mmekileta kwa ajili ya wanafunzi hao, kwa maana ya misaada ya kifedha, michango mbalimbali, yani mna manage vipi kupata vitu hivi ingali nyie ni wanafunzi?
Nadhani kama nilivyotangulia kusema kwamba hili swala ni kuguswa. Tunapozungumzia kuguswa ni namna gani ambavyo unaweza kujiengage, kujishughulisha na matatizo ama na vitu ambavyo wanakumbana navyo watu wengine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi ni wanafunzi, hatuna kipato kikubwa kiasi hicho, lakini mara nyingi kwa kuwa tunaguswa na matatizo ambayo yanatukumba jamii zetu, bi maana kuna watu ambao wana uhitaji, aidha wawe ni walemavu, wawe ni watoto yatima, wawe ni watu gani, basi kwa kile kichache ama kile kidogo ambacho tunakuwa tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu, si kikubwa sana, lakini huwa tunaamini ukitoa kitu kimoja kwa wakati huu sasa, Mungu ana uwezo kukupa zaidi ya pale. Kwa hiyo ndio maana hatuna kitu kikubwa sana, lakini kama wanafunzi huwa tunajaribu kujiorganize, kuangalia kwa kile kidogo ambacho tunakuwa nacho kupitia mawazo yetu ama fikra zetu, kuangalia namna gani tunaweza tukaigusa jamii yetu, na ndio maana imefikia hadi leo kufikia kutengeneza jambo hili.
Mheshimiwa, una wito gani kwa wanafunzi wenzako wanachuo ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au vyuo vingine nchini Tanzania ambao bado hawajatambua thamani ya mchango walionao kwa jamii inayowazunguka?
Kwa ujumla wito ni mmoja tu, kwamba tujitahidi ama tujaribu kuishi kwenye mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine tu tunaguswa na shida za watu wengine, na kuguswa na shida za watu wengine si rahisi, bali ni kuangalia namna gani jamii inayokuzunguka wako wanaishi, ili kujua challenge ama changamoto ambazo zinawaface direct, ili kuangalia namna gani ambayo mnaweza kusaidiana ili kuweza kupeleka ama kusongesha jamii kuweza kusogea mbele. Kubwa ni hilo tu.
Basi nikushukuru mheshimiwa, lakini kabla ya kuondoka tungeweza kutambua taasisi katika mitandao ya kijamii inapatikanaje ili atakayeweza kuguswa na kile ambacho mnakifanya kupitia huko, kwa sababu dunia inatutaka tuende huko. Kama kuna mnapatikana Instagram, Facebook, popote pale kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukatupa address hiyo.
Asante sana. Kwa sasa mtandao wa kijamii ambao upo kabisa, ambao kila mtu anaweza akatembelea kuona ni namna gani tunashughulika na shughuli zetu ama ni vitu gani tunavifanya direct, ni ukienda kwenye Instagram, ukienda pale utakuta Salam Mentoring Program. Ukiandika tu hivyo utakuta baadhi ya matukio ambayo tuko tunafanya katika taasisi yetu ama katika asasi yetu hii ya kijamii. Kwa hiyo nawakaribisha wote, kwa wale ambao hawafahamu ama hawajafanya hivyo, waweze kufika ama kutembelea page yetu kuona ni mambo gani ambayo tuko tunazungumzia ama tunafanya katika kugusa jamii yetu. Ni hilo tu. Shukrani.
Nakushukuru sana mkuu.
Asante sana.
Mtazamaji, nipo na mmoja wa ambao wameongozana na mheshimiwa huyu. Naomba niende nikazungumze naye mawili matatu ili naye aweze kutupa uzoefu wake juu ya tukio lililofanyika leo hii. Madam, habari yako?
Nzuri, kwa majina naitwa Fatma Alfani, ni mwanachama Help to Help. Nimefurahi kuja kujumuika na vijana wenzetu, wadogo zetu, ndugu zetu, kwa kidogo tulichonacho tukawachangia. Pia nawahamasisha na naomba vijana wengine wajitokeze kuweza kuwasaidia, maana ni wadogo zetu, ndugu zetu, pia wana uhitaji wa kupata faraja kutoka kwetu. Nimefurahi
Umewaonaje watoto walioko hapa, hali ya mazingira ya kuishi au kwa muda mchache ambao umeweza kuwaona, wana furaha au wanajisikiaje? Tunajua, tunatambua kulingana na hali walionayo ya kiafya wanaweza kawa wanajisikia tofauti. Wewe umeonaje baada ya kuona? Na tunatambua ni msomi wewe, kuna kitu umekigundua ambacho kinaweza kikaa kinawapa utata katika kuishi kwao mahali hapa?
ni kweli, ila kwa mtazamo wangu watoto wanaishi kwa amani, watoto wanafurahi, wamekubaliana na hali zao, na pia ushirikiano kutoka kwa walimu wao, watu wanaokuja kuwatembelea, watoto wanaishi kwa amani, wako na furaha. Kwa hata mimi nimefarijika na wenzangu pia tumefarijika, maana tumekuta watoto katika mazingira mazuri, wako smart, mazingira ni favorable kwao, kwa hiyo inapendeza na wapo hongera.
Haya, nashukuru sana madam.
Asante.
Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa tukio letu. Kama ambavyo umeweza kuona, mwalimu ameweza kuzungumza baadhi ya changamoto, lakini akatoa wito kwa serikali pamoja na wadau wengine kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuwapa sapoti watoto hawa ambao wanakumbana na changamoto. Kwa hiyo kazi ni kwako mdau, unaweza ukafuatilia kama ambavyo mkuu pia ameweza kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii Instagram kama Salam Monetary Program, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike video katika Bita Online TV. Asante sana.